Pugi watu washasikia. Bwana, kuna yule kifaranga kichachukuliwa na mwewe. Unajua analiaje? Sasa unamsaidiaje hapo ashachukuliwa? Ashang'oa.
Leo hii unataraji kuchezwa mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara kati ya timu ya Simba pamoja na KMC. Na hapa nje ya uwanja kuna wadau mbalimbali ambao wamejitokeza kwa ajili ya kuja tazama huu mchezo, na miongoni mwao ni pamoja na huyu jamaa kutokea Arusha ambaye anafahamika kwa jina la Kindege. Mambo vipi?
Eh bwana, mambo fresh, mambo poa, fiti kalikiti kama kalambwanda. Haikatai. Yaani fiti kalikiti na maana kwamba ni tuko fiti zaidi ya fiti. Yaani tukiwa fiti zaidi ya fiti na maana tuko kamili gado, yaani tuko kamili kumkanda mtu leo siku. Si unajua? Hii ni kwa ajili ukishaingia pale uwanjani, si unajua eh? Unasema nasikia kelele huko analia. Si unasikia eh? Yaani ina maana kwamba hivi, yaani upande wa pili wanalia. Yaani upande wa pili kwenzetu tayari washakuwa mabingwa, lakini hawatamani sisi kushika nafasi ya pili, maana wanajua aibu atakayoipata. Sawa eh? Sisi waga siku zote hata kwenye renki za CAF sisi tuko nafasi ya 5 au nafasi sijui ya 12, kwa mimi sitaki kuelewa. Lakini sisi ni ambao tumeshazoea na robo finali mara kadhaa katika Champions League barani Afrika. Tunataka tu maintain nafasi yetu, na tumekuja kuitafuta nafasi yetu kuanzia leo mechi ya KMC.
Okay. Hii umenunua kiasi gani cha fedha?
Hii ni 250,000. Yeah, kwa ajili ya klabu yangu ya Simba Sports Club.
Na inatoa sauti tofauti tofauti, tupigie kidogo.
Hii hapa kwanza kabisa kwa leo tunataka tuambie KMC hivi. Yaani brother, yani brother, hii maana yake unaona? Hii maana yake ni kwamba tupishe njia. Tunapita nafasi yetu, tunaenda kushiriki kule tulipopazoea. Unajua bana, CAF Champions League ni klabu ambazo zinashiriki vilabu vikubwa vikubwa tu barani Afrika. Ikiwepo Al Ahly. Kwanza kabisa Al Ahly atashangaa kama asipotuona Simba Sports Club. Unaona eh? Al Ahly wenzetu Wydad na wenyewe wanapitia hali ngumu ambayo tulionayo sisi, lakini inshallah sisi tunafika inshallah.
Kipindi cha nyuma tulipozungumza na wewe ulikuwa una uwezo wa kutoa milio ya ndege zaidi ya ngapi?
Ilikuwa zaidi ya 10 na sasa hivi wameshaongezeka inshallah, namshukuru Mungu.
Tuanze sasa na mlio mmoja mpaka huo wa 10. Tuanze.
Aha, okay.
Tuambie ni aina gani ya ndege pia.
Okay. Kwanza kabisa ndege huyo anapatikana katika mitaa ya Msimbazi pale kwenye majengo ya Simba pale, ndege huyo anapenda kulia. Unaona eh? Huyo ndege huaga anapenda kukaa kwenye majengo makubwa makubwa na majengo ya kijanja kama Simba Sports Club. Ndege huyo huaga anaitwa cockroach. Wako huku kibao, wako paka huku pia wapo kibao. Nimepiga baadhi inshallah.
Twende mwingine.
Pugi watu washasikia. Bwana, kuna yule kifaranga kichachukuliwa na mwewe. Unajua analiaje? Sasa unamsaidiaje hapo ashachukuliwa? Ashang'oa. Hiyo ni baadhi, lakini kwa sasa hivi kwa sababu tuko nje ya muda kidogo tuingie uwanjani tukachukua nafasi zetu.
Bundi.
Bundi ndugu yangu, bundi nimekatazwa nisipige kwa sababu bundi ni balaa.
Hebu tupigie kidogo.
Bundi hapana.
Watu wanataka kusikia.
Kusema kweli bundi sitapiga ndugu zangu, mtanisamee. Kama bundi nitafute mwenyewe private. Hapana, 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 hapana. Hapana, sitaweza kupiga hao kwa sasa hivi. Kutokana na jinsi nimeambiwa na maliasili, kuna baadhi ya wanyama nisilie kwa sababu wanashaashiria balaa. Bundi ni balaa brother. Hapana, labda nikupigie njiwa.
Piga njiwa.
Njiwa labda sawa.
Kupitia hiyo style huwa una wanasa baadhi ya ndege au sio?
Kupitia style hiyo waga napiga na baadhi ya ndege waga wanakuja. Wakishakuja kama kawaida wanatua, na wakishatua kama kawaida mimi natakiwa nichukue mtele au mtama niweze kuwarushia, sio nimwaita bure. Washakuja huko sasa. Washakuja na leo wanakuja kuangalia game ya mnyama mnyamani Simba Sports Club. Si unajua?
Asante sana.
Hapo hamna noma, hamna noma. Kala.